Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haya ndugu zangu wapenzi, hebu tuendelee kumsikiliza SheikhMunir akitoa sababu za kwa nini watu wamemwamini Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam kuwa ni nabii. Hebu tumsikilize.
Kwani kuhusiana na muasisi wa kundi hili, kwa nini watu kama hao wameweza kuamini kwamba yeye ni mtume? Kwa upande mmoja yawezekana ikawa huyu mtu kasifiwa kupita kiasi. Maana mtu anaweza kuwa dhalim, anaweza kuwa jabari, lakini akawaamuru watu msifu, wakamsifu watu wengi kila pahala, mpaka ikaaminika kwamba huyu ni mtu mtukufu, ni mtu mzuri, na mtu ambaye ana busara na ambaye anawasaidia watu na kuwajali watu, wakati yeye kwa kweli ni kinyume na hivyo. Lakini kwa vile sifa nyingi zimetapakaa kila pahala kuhusiana naye, basi watu ambao hawajui kabisa ukweli wake huenda wakaamini kwamba huyu mtu bila shaka atakuwa ni mtukufu, kwa vile kila tunapokwenda tunasikia anasifiwa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa hali ya huyu muasisi au muasisi wa kundi hili la Qadiani. Kwa kweli alikuwa anajisifu yeye mwenyewe na vile vile akisifiwa kupita kiasi na hao wafuasi wake. Na si baidi kwamba sababu ya wafuasi wake kumsifu kupita kiasi na kusema yale ambayo anataka wamsemee ni kutokana na yeye kuwa ana mali nyingi, kama tulivyowahi kudokeza kwamba yeye alikuwa akiungwa mkono na utawala wa Uingereza, na wakati ule ulikuwa ndio unatawala kule India, baada ya kwamba wamekuwa ni ukoloni kule India, basi walikuwa wakimuunga mkono kwa hali na mali. Kwa hivyo akiwa na pesa nyingi katika nchi kama ile ya mafakiri, basi bila shaka anaweza kununua nyoyo na akili za watu kwa mapesa alikuwa akiwamwagia, na bila shaka watu waliokuwa fakiri na wajinga wasiosoma wanaweza hata kumfanya Mungu mtu ambaye atakuwa akiwapa mapesa, hali ya kuwa wao ni watu fakiri kupita kiasi.
Hizo sababu kwa hakika ni kinyume kabisa na ambazo Mwenyezi Mungu ametoa ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliye mbora viumbe vyote angezua baadhi ya maneno wa wahi aseme kwamba ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakati si ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Laqatwana la akhadhna minhu bil yamin, basi tungelimshika kwa mkono wa kulia, yani tungelimshika barabara. Thumma laqatwana minhu alwatin, kisha tungalimkata mshipa wake mkubwa ule wa damu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na wala hakuna yeyote angeweza kutuzuia sisi kumwangamiza. Sasa hii ndio kanuni ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ya kumpima nabii mkweli, na hao watu walimfuata Sayyidina Ahmad na kujiunga naye hawakupewa fedha, hapana. Waliojiunga wengine ni matajiri sana, walikuwa wakitoa fedha. Maulawi Nuruddin alikuwa akitoa mali zake nyingi sana kumsaidia Sayyidina Ahmad katika kazi zake za dini, mpaka amemsifu sana. Huyu sio hakuvutiwa na pesa huyu. Huyu aliuona ukweli kwamba huyu mtu anadai kuwa amepata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anatoa bishara na mambo yale yanatimia barabara, na Mwenyezi Mungu hamwangamizi. Wengine wakaona kabisa kwamba ameishi mpaka miaka 26 akiendelea kupata wahi na kuzitangaza. Hii si alama ya muongo, kwa sababu muongo hawezi kupewa muhula wa miaka 23 kama aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutangaza wahi wake wa unabii. Kwa hiyo kigezo hichi cha Mwenyezi Mungu kinatuambia fama minkum min ahadin anhu hajizin, kwamba yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo hakuna yeyote kati yenu atakayeweza kutuzuia sisi kumwangamiza. Kwa hiyo kama Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam hakuweza kuangamizwa, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa vigezo vyake yule ni mkweli. Sasa Hebu tutizame na tuone hali ilivyokuwa wakati Sayyidina Ahmad anakuja, ambayo iliafikiana na utabiri aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Imam Mahdi atakuja kuimarisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuja kuwaita watu katika Qur'an tukufu, katika wakati ambapo kwa hakika Waislamu walikuwa kama wamekufa kabisa kiroho, walikuwa tena hawana kabisa. Hebu tumsikie, tuwasikie wana historia wanaeleza nini kilikuwa wakati ule. Akielezea hali ya Waislamu ilivyokuwa wakati anaibuka na kudhihiri Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam, mpinzani mkubwa wa Hadhrat Ahmad alayhi salam aliyeitwa A.H. Nadwi ameandika kwenye ukurasa wa 3 hadi wa 5 wa kitabu chake kinachoitwa Qadianism, A Critical Study. Anasema hivi kwamba karne ya 19 ni kipindi chenye umuhimu usio na mfano katika historia ya kisasa, kwa kuwa ilikuwa ni karne ambayo hali ya wasiwasi na misukosuko ya kitaaluma katika ulimwengu wa Islam ilifikia katika kiwango cha juu kabisa. India ilikuwa ni moja ya vituo muhimu sana ya misukosuko hii. Hapa mvutano kati ya mila za magharibi na mashariki, mifumo ya elimu za zamani na ya sasa, bali kwa hakika mvutano kati ya nadharia za kale na za kisasa za kidunia, na kati ya Uislamu na Ukristo ulikuwa unaongezeka, na nguvu zote hizo zilikuwa katika mapambano makubwa sana ili zipate kubakia. Mandhari ya mzunguko huo yanaanzia pale ambapo juhudi maarufu za kupigania uhuru za mwaka 1857 zilipozimwa. Yani ile vita wanasema ilikuwa ni jihadi ya kumtoa Uingereza, wakati ile ilikuwa ni vita tu ya kisiasa na ambayo ilileta matokeo mabaya sana kwa Waislamu, kwa sababu haikuwa na msaada wote wa Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ni kwamba hata athari zake za baadaye zikawa mbaya sana kwa Waislamu. Anasema hali hii iliwapa mshtuko mkubwa sana Waislamu. Mioyo yao ilikuwa ikisononeka na akili zao kupooza. Walikuwa wakikabiliwa na hatari ya kufanywa watumwa katika sehemu mbili, kisiasa na kiutamaduni. Kwa upande mmoja, walioshinda vita hivyo, yaani Waingereza, wakafanya kampeni kubwa sana ya kueneza mila na utamaduni mpya huko India. Kwa upande mwingine, wahubiri wa Kikristo waliokuwa wamesambaa India nzima wakaongeza juhudi kubwa sana ya kuwaingiza watu katika Ukristo. Vijana wa Kiislamu ambao hawakuwa na msingi imara wa Islamu wakawa ndio shabaha yao kuu. Mashule na mavyuo yakawa ndio nyanja muhimu za harakati zao zilizoelekezwa katika kueneza rabsha za kielimu. Matukio ya watu kuingia katika Ukristo yakaanza kutokea huko India. Lakini hatari kubwa ya zama hizo haikuwa kuritadi, kwa maana kutoka katika Uislamu na kuingia Ukristo, bali hatari ilikuwa juu ya watu kuelekea kwenye kutilia mashaka kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na hata kuondokewa na imani ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hali ya ndani ya Waislamu nayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Mfarakano kati ya madhehebu ya Waislamu ulifikia kiwango cha kutisha, kila dhehebu likilikufurisha lingine. Mabishano ya kimadhehebu yakakithiri na mara nyingi yakasababisha mapigano na umwagaji wa damu. India nzima ikawa katika vita vya kimadhehebu. Hali hii ikawafanya watu wachanganyikiwe na kuleta mifarakano katika jamii ya Kiislamu na chuki dhidi ya Uislamu kujengeka mioyoni mwa watu na hatimaye kuharibu kabisa hadhi ya masheikh na ya Uislamu. Kwa upande mwingine, madarweshi wasiopevuka na watu wajinga waliojisingizia kuwa wana nguvu za juu za kiroho wakawa wameugeuza usufi kuwa kitu cha mchezo tu. Matokeo ni kwamba wakaibuka madarweshi walio wanafiki na watu waliotumia dini kama biashara. Waislamu wakawa wameshindwa na hali ya kukata tamaa, wakawa wamekata tamaa ya kuleta mabadiliko yoyote yale Kwa njia ya kawaida, na wengi wao wakaanza kumsubiri kiongozi wa kiroho atakayetumwa na Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mnamo mwishoni mwa karne ya 19 wakati Mirza Ghulam Ahmad alipodhihiri na jumuiya yake na ujumbe wake usio na kifani. Baada ya kukiri kwamba katika zama hizo serikali ya Kiingereza ilisimamia na kuendesha shughuli za wamishonari wa Kikristo ambao walijishughulisha barabara kuhubiri Ukristo na kuishambulia Islamu, mwandishi wa maneno haya anaendelea kukiri kwamba katika wakati huo Hadhrat Ghulam Ahmad alayhi salam akachukua jukumu zito la kufanya kazi kubwa ya kudhihirisha kwa upande mmoja ukweli wa Islamu kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na utume wa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja za kiakili na kuthibitisha uongo wa dini za Kikristo, Sanatan Dharam, Arya Samaj, Brahmo Samaj na zinginezo. Halikadhalika Bwana M. Rawat katika kitabu chake kiitwacho Qadianism an Anti-Islamic Conspiracy, History of the Evolution of Qadianism, Awake South Africa, jalada la 4, namba 1, Disemba 1984, amelazimika kukiri kwa kusema Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alikuwa na jazba kubwa sana kwa ajili ya Islam. Aliandika kitabu chake cha kwanza Barahine Ahmadia katika kuuhami Uislamu kwa ajili ya kudhihirisha ukweli wa Islamu, ujumbe wa Qur'ani tukufu na umoja wa Mwenyezi Mungu, na kuyapinga madai ya Ukristo, Uarya Samaj, Usanatan Dharam na Ubrahmo Samaj kwa hoja zenye akili. Akifafanua zaidi juu ya kitabu hicho cha Barahine Ahmadia, Bwana A.H. Nadwi anasema ndani ya ukurasa wa 33 wa kitabu chake Qadianism, A Critical Study kwamba inaonekana kwamba kitabu hicho kilipokelewa kwa shauku kubwa sana katika ulimwengu wa wasomi na wa kidini nchini India. Kwa hakika uchapishaji wa kitabu hiki ulitokea hasa katika wakati unaofaa, na Mirza Ghulam Ahmad na marafiki zake wakakitangaza kwa bidii kubwa kabisa. Siri ya mafanikio yake imo katika ukweli huu kwamba kitabu hicho kimetoa changamoto kwa dini zingine, na badala kuiombea msamaha Islamu, yani kama kujitetea vile Islamu hii itikadi hii bana naona imeingia kimakosa na nini, hapana. Anasema badala ya kuiombea msamaha Islamu, kitabu hicho kimechukua njia ya mashambulizi dhidi ya dini hizo. Maarufu kati ya wale walioathirika na kukiunga mkono kwa jadhba kitabu hicho ni Maulana Muhammad Hussein wa Batala, ambaye baadaye akaja kuwa adui yake mkubwa sana. Ndani ya gazeti lake la Ishaatu Sunna aliandika makala ndefu ya kukisifu kitabu hicho, iliyoendelea makala hiyo katika matoleo 6 ya gazeti hilo. Katika makala hayo kitabu hicho kilisifiwa mno na kuelezwa kuwa ni mafanikio makubwa ya kitaaluma ya zama hizo, chenye utafiti na utunzi wa hali ya juu kabisa. Vivyo hivyo Maulana Muhammad Sharif ndani ya Manshur Muhammadi Bangalore ana haya ya kusema kuhusiana na zama hizo za Hadhrat Ahmad alayhi salam. Anasema hivi: Islamu inashambuliwa kutoka kila upande, udaharia, yani kumkana Mungu, unakithiri, na vivyo hivyo hali ya kutopenda dini. Wafuasi wa dini ya Brahma Samaj wanafanya kila juhudi kustawisha ubora wa dini yao juu ya Islamu kwa njia ya maandishi yao ya kifalsafa. Ndugu zetu wa Kikristo wanatoa wakfu juhudi zao katika kuifuta Islamu. Wanaamini kwamba kadiri jua la Islam litakavyoendelea kutoa nuru yake duniani, juhudi yao yote juu ya Ukristo itathibitika kuwa ni ya bure na imani ya utatu haitaungwa mkono. Kwa uchache, wafuasi wa dini zote wana ari ya kuizima nuru ya Islamu. Kwa muda mrefu tumekuwa tuna shauku ya kwamba kati ya mashekhe wa Kiislamu Mmojawapo ambaye atakayefunuliwa na Mwenyezi Mungu kusimama katika kuisaidia na kuihamu dini, aandike kitabu ambacho kitakwenda sambamba na mahitajio ya wakati na kutoa ushahidi kwa misingi ya hoja za kiakili na za maandishi matakatifu kwamba Qur'ani tukufu ni neno la Mwenyezi Mungu na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Anaendelea kusema, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tashi letu hili hatimaye limetimia. Hiki ni kitabu chenye maandishi tumeyoyasubiri kwa muda mrefu. Kinaitwa Barahine Ahmadia, na mwandishi wake ameweka ndani yake hoja 300 zilizo madhubuti za kuisaidia Qur'ani tukufu na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwandishi wa kitabu hiki ni mbora wa mashekh wote, mwanazuoni aliyebobea, fahari ya Waislamu wa India, aliyekubaliwa na Mwenyezi Mungu, Maulawi Mirza Ghulam Ahmad, mkuu au chief wa Qadian. Mwenyezi Mungu asifiwe. Ni utungo wa ajabu kiasi gani huu ambao kila neno lake lathibitisha ukweli wa Islam na kudhihirisha ukweli wa Qur'ani tukufu na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yamesababishwa na funuo alizopewa na Mwenyezi Mungu, zikiwemo zile za aya za Qur'ani tukufu ambazo kwa hakika alifunzwa undani wa Qur'ani tukufu ambao umethibitishwa na hawa nimewapanga safu ambao si wa Ahmadiyya. Maulana Muhammad Sharif akiendelea kukieleza kitabu hicho cha Hadhrat Ahmad alayhi salam anasema kitabu hicho ni kioo cha imani na kimejaa na kufurika Qur'ani tukufu. Kinaongoza kwenye njia iliyonyooka na ni tochi inayomulika njia ya kweli. Ni hazina ya ukweli na machimbo ya mwongozo. Kinafanya kazi kama umeme wa radi unaopiga juu ya bahari za adui, juu ya bohari za adui na kuziunguza hoja zao zote. Kwa ajili ya Waislamu, kitabu hicho ni msaada wenye nguvu sana wa Qur'ani tukufu na ushahidi ung'aao wa mama wa vitabu. Kimewasambaratisha na kumtibua kila adui wa Islamu. Aliyekuwa adui mkubwa kuliko wote wa Hadhrat Ahmad alayhi salam, Maulawi Muhammad Hussein wa Batala, alikuwa na haya ya kusema. Anasema, mpaka leo hakuna kitabu cha aina yake kimeshakwisha chapwa. Hatujui kitachotokea baadaye. Mwandishi amejithibitisha kuwa ni mtu imara katika kuihudumia Islam kwa kalamu yake, fedha yake na ulimi wake na kadhalika, kiasi ya kwamba mifano michache sana ya aina hiyo yapatikana miongoni mwa Waislamu. Ikiwa kuna yeyote anayedhani kuwa lugha yetu hii ni ya kutia chumvi, basi na aonyeshe angalau kitabu kimoja tu ambacho kinajibu shutuma za wapinzani wa Islamu, hasa Maarya Samaj na Mabraham Samaj, kwa uthabiti wa nguvu kiasi hicho, na wataji wasaidizi Waislamu watatu au wanne ambao wamedhamiria kuhudumia Uislamu sio tu kwa mali zao, kalamu zao na ndimi zao, bali pia na dhati zao. Hapa akimaanisha Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Kama Hadhrat Ahmad alayhi salam angekuwa ni muongo, amzuliaye Mungu uongo kuwa ateremkiwa na wahi wakati si kweli, basi Mungu asingempa heshima ya aina hiyo ya kuitumikia dini yake. Sasa huu ndio ukweli uliwafanya watu wengi wajiunge na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, mpaka sisi wa huku mbali kote tumefanya hivyo. Sio kwamba fedha, hapana. Tumeona ukweli huu. Qur'ani inasema muongo hawezi kufanikiwa. Mafanikio anayoyapata haya, Waislamu wenyewe ambao hawakuwa Ahmadiyya wanakiri kwamba hakuna Muislamu yeyote tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefanya na kufanikiwa kama amevyofanya Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Anasema sehemu nyingine anasema, ala innahu la yuflihu dhalimun. Sasa sikilizeni, kwa hakika wadhalimu huwa hawafaulu. Sasa kama Ahmad angekuwa si nabii mkweli, basi angekuwa anamzulia Mwenyezi Mungu kweli uongo, basi Mwenyezi Mungu anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, basi angekuwa ni mdhalimu mkubwa na asingefanikiwa.
Lakini kufanikiwa huko kunaonyesha wazi kabisa kwamba Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam hakuwa muongo kwa vigezo ambavyo vimewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an. Hawa Waislamu wengine hao ambao walikuwa wakimpinga, wao ndio hawakufanikiwa kama wanavyokiri wenyewe. Islamu ina nani hii, lakini anashinda. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mdhalim ni nani? Hebu tumsikie tena, anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba biayati, au yule aliyezikadhibisha ishara zake. Manabii wa Mwenyezi Mungu anapokuja huwa anakuja na ishara zilizo wazi. Ukimkataa nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu, basi wewe umezikadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema ni mdhalimu mkubwa kuliko wote. Sasa hawa waliomkadhibisha Sayyidina Ahmad alayhi salam walishindwa kupata ufaulu ule ambao aliupata Sayyidina Ahmad alayhi salam, na mpaka leo jumuiya yake ndio inaendelea kuwa kwa kasi kuliko jumuiya za dini zote. Hii inaendelea kusemwa mpaka hadi hii leo. Gazeti latest ya Wakristo wenyewe wamefanya utafiti wa kina, wanakiri kwamba jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndio jumuiya inayoenea kwa kasi sana duniani kuliko madhehebu ya jumuiya zingine zote za dini zote. Sasa hii sio heshima ambayo Mwenyezi Mungu angempa nabii mwongo. Mwenyezi Mungu anasema nabii mwongo kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angezua uongo hata mmoja, aseme kwamba yeye anapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wakati hapati, anasema Mwenyezi Mungu angemwangamiza. Kwa hiyo Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam kama angekuwa ni mwongo angeangamizwa na Mwenyezi Mungu, lakini matokeo yake tunaona ni kinyume chake. Amepata miaka 26 ya uhai baada ya kutangaza ufunuo wake wa kwanza alioitwa kwa jina la nabii mnamo mwaka 1882, na ameendelea kupata funuo hizo mpaka mwaka 1908 anafariki, na juni yake leo imeenea katika nchi zaidi ya 200 na kitu. Enyi wenye akili, tafadhalini tafakarini haya mambo, msije mkakipinga kitu kumbe mnapinga neema zenu. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, mnaweza mkakichukia kitu na kumbe hicho kitu ni bora kwenu. Kwa hiyo vigezo hivi vinathibitisha wazi kabisa kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam haiwezekani aslan kuwa nabii mwongo wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu.